Mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.
Sasa hayo manukato alipewa na huyo mwanamke aliyemchukua. Kwa kifupi, mke wako alikuwa na mpango na huyo mwanamke jini. Alikuwa anatumiwa vibaya na huyo mwanamke jini. Lakini hatima ya yote tunaelekea kwenye ushindi. Mimi najua wapi yupo mke wako. Ukigombana na hawa wote hawa hawezi kusaidia chochote tofauti na mimi, kwa sababu mimi ndo nimepewa maelekezo wapi mke wako alipo. Kesho asubuhi ya mapema nitakuhitaji wewe pamoja na familia nzima ya moto kwa hapa. Twende tukamtoe mke wako.
Na kwa nini iwe kesho? Kwa nini sio sasa hivi?
Hapana. Leo haiwezekani kwa sababu tayari ishakuwa jioni. Lakini pia ukizingatia maelekezo niliyoyapata, ni lazima iwe asubuhi ya mapema kabla jua halijachomoza. Nyamwara, hakuna kitu kizuri kama subira. Wewe ni mtoto wa kiume, unakaba. Punguza hasira. Mwanamke,
Unaniona?
Ndio nakuona. Japo hawa niliongozana nao, hakuna hata mmoja anayekuona. Nimekuja hapa kukufungua kwenye kifungo cha jini Hadija. Na nitakapofanya hivyo, tafadhali usiruhusu machozi yashuke kwenye mashavu yako na wala sauti ya kilio. Yaani kwa ujumla usiongee neno lolote mpaka utakapoondoka eneo hili. Njia nzima mwekee mpaka mtakapofika nyumbani kwenu. Sawa sawa. Usikubali kuidhihirisha furaha yako hapa. Nitakuzunguka mara tatu. Usishangae.
Marcelo mdogo wangu, nimepita hapa, kuna jambo mimi nataka nikuulize, na hili jambo kidogo sijaelewa elewa jinsi ilivyokuwa na haya mambo yanavyokwenda. Uliwezaje kumtoa yule binti pale hali ya kuwa ile sehemu kila mtu alikuwa anapita, lakini yule binti alikuwa haonekani? Wewe ulikuwa na uwezo gani au ulifanya nini kuweza kumtoa yule na watu wote kuweza kumuona kama vile tulivyomuona.
Sawa. Yaani unakumbuka jana nilivyoenda kwenye ule mti mkubwa kwa ajili ya kwenda kuzungumza na ile fimbo pale alipowekwa Sarwat. Wakati narudi njiani nilikutana na msichana. Yule msichana ameniita jina langu kabisa. Tena nilishangaa jina langu amelijulia wapi. Lakini baada ya kumuuliza maswali mawili matatu ikaonekana kwamba ni anatoka kwenye familia ya kina Hadija. Hadija namzungumzia ni huyu binti jini ambaye sisi sasa hivi tuna ugomvi naye mkubwa sana. Basi yule binti akaniambia, mimi naitwa Suria na nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia kwa sababu ninafahamu upo kwenye vita kubwa, lakini pia kwenye mtihani mkubwa kuhusiana na binti sijui Mwananyika. Basi mimi akanipa kile kitu na akanipa maelekezo jinsi ya kufanya na kila kitu, na nikafanya ikawa vile. Isipokuwa kitu ninachojiuliza, yule Suria ni jini kwa maelezo yake, na sisi tuna vita na jini. Inawezekana vipi yeye akawa upande wetu kutusaidia? Hiki kitu kinanipa maswali sana toka jana nilivyomaliza ile tukio pale, nikaanza kujiuliza yule msichana ameweza vipi kufanya hivyo? Kiukweli majibu sina kabisa kakangu.
Hawa majini wanakuwa wewe wana ukaribu mno, mara huyu mara huyu mara yule mara huyu kakupa hichi. Je, kuna agenda gani labda ya siri hapa kati ya wewe na hawa majini? Kwa nini wasisaidie watu wote mpaka kusaidia wewe tu?
Ya, nimewaza hivyo, nimewaza leo nikienda kwa Sarwat pale kwenye mti mkubwa nitauliza pia kuhusu huyo mwanamke. Inawezekana ikawa wanataka kuniingiza kwenye mtego tena mwingine.
Sasa hiyo baadaye tunaweza tukaenda wote huko na mimi nikaangalie.
Kule haruhusiwi kuna mtu mwingine tofauti na mimi, kwa sababu hata ile sauti ninayoisikia pale ya maelekezo nasikia mimi peke yangu. Yaani hata kama wapite watu pale pale wakati mimi naongea hawezi kusikia chochote.
Manake na mimi nitaka niende, labda inawezekana na mimi kidogo nikawa kama wewe mdogo wangu, ili mradi tunajua majambo yenyewe yanavyokwenda kwenda hapa kijijini.
Sio kufaidika, hii ni adhabu bro.
Sababu tupo kwenye wakati mgumu mdogo wangu.
Hamna shida, kwa sababu kesho ndio siku ya mwisho. Nafikiri Sarwat akirudi atakwambia kila kitu. Na
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto.
Kiukweli mke wangu, inahitajika tujipongeze sana kwa hii hatua ambayo tuliofikia.
Ni kweli. Mahindi tunakula muda si mrefu.
Kabisa kabisa, hata mimi naona. Mfano kama mahindi ya kule mwisho mwisho tuliomalizia kupanda yale. Yale sio muda mrefu ujue tunakula. Yaani sikuficha, yani kwa jinsi ninavyoyaona yale jinsi yalivyo, kwa sababu ameshaanza, yani yamekomaa kabisa, na hili jua linavyowakawaka tunayala yale mahindi muda sio mrefu.
Ni kweli.
Unajua kipindi ambacho haupo upo kule nilikuwa napitia wakati mgumu sana. Yaani nakuja shambani, mazoea yale ambayo nimezoea tukiwa tunakuja pamoja nikawa siyapati kabisa. Yaani hata mtu akumwambia lete kidumu cha maji simpati. Unajua nilikuwa napitia changamoto. Yaani mpaka nilikuwa najiuliza hivi kwa nini niliamua kufanya maamuzi kama yale? Yaani nakuchukua na kupeleka tu eti kwa mtu ukakae tu. Halo, niliwaza kitu ambacho hakipo kabisa. Ila nimejifunza mke wangu.
Pole kwa wakati mgumu uliokuwa unapitia. Lakini kila kitu kimeisha. Mambo yote yapo sawa. Na mimi Masailo alikuwa rafiki yangu tu. Yaani toka utoto tumesoma wote, tumekuwa wote. Kwa hamna chochote kinachoendelea.
Labda nikwambie kitu mke wangu. Mimi na imani kwamba kwa sasa hivi hamna haja kuwazia tena hayo ambayo yalikuwa yametokea. Kwa sababu mimi pia nimejifunza vitu vingi sana. Na nimekuja kuamini kwamba kuna wakati mwingine kukurupuka kufanya maamuzi ni mbaya sana. Kwa sababu mimi sijakushuhudia wewe. Yaani kitendo cha kusikia tu au kuhisi leo inakuja nafanya maamuzi kama yale tu kukuchukua kukupeleka kule. Nimejifunza sana na nakuahidi mke wangu, iko kitu hakitojirudia tena kwa sababu nakupenda sana. Alafu ule ni wivu, si unajua?
Yaani mimi mwenyewe nina wivu zaidi yako.
Kweli? Ah, ila mimi nimezidi.
Nakupenda pia.
Nakupenda zaidi tena sana.
Lakini mke wangu, mimi kuna kitu huwa kinanichanganya sana. Unajua issue ambayo ilikuwa imetokea, yule mshikaji yani nashindwa kuelewa kwamba ni nani na aliwezaje kufanya hivi, kwa sababu mazingira ambayo wewe pale ulikuwepo ni mazingira ambayo mtu yoyote mwenye jicho la nyama hawezi akakuona, lakini yeye alifanikiwa, alikuona na pia aliweza kusababisha sisi pia tukakuona wewe.
Hapo mimi mwenyewe ndo najiuliza, yaani aliwezaje wezaje? Kiukweli mimi mume wangu mwenyewe sijui, yaani sijui chochote.
Amepita.
Amepita Masailo. Sasa kaa kwa kutulia. Twende nikakuonyeshe njia.
Sawa.
Haya, twende. Sasa sikia Masailo, usipite njia hii na hii, pita njia hii yenye usalama zaidi. Niliwasikia akimwagiza yule mwewe aje kukuua. Masailo, usirudie tena na hii njia, kwa sababu hii njia kuna mitego yao. Hivyo bora pita njia yoyote huko, ila sio njia hii. Na kuwa makini sana unapokuwa njiani, kwa sababu hao wameagizwa kuja kukuua wewe, na yote hayo kwa sababu hawajui Sarwat yuko wapi na fimbo pia iko wapi. Ndio maana wanakuinda sana wewe. Unaweza kwenda, ila kuwa makini.
Asante. Asante sana, nashukuru.
Nenda Masailo, mimi niko pamoja na wewe kila hatua unaoipiga nitakuwa na wewe. Nenda.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.